Thank you. Tafadhali tuketi. Mheshimiwa Ann, wazazi wako na familia yenu, waheshimiwa viongozi ambayo wamefika, marafiki wa hii familia, majirani na watu wetu wote hapa, enda sobapogi Messi Yesu, asanteni sana watu wetu wa Maa kwa makaribisho. Sisi tumefika hapa sherehe kubwa ya huyu Mheshimiwa Ann ya kufuzu kupata shahada ya masters, ambaye ni ushindi mkubwa sana katika jamii ya Maa. Na ndio mimi nimefika kwa sababu mimi nashughulikia sana mambo ya masomo ya mtoto wa kike katika jamii ya Maa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa hii jamii ya kwamba inawezekana watoto wa kike, wasichana, the girl child, asome mpaka primary amalize, aende secondary amalize, aende university apate degree ya kwanza, arudi university apate masters, arudi apate PhD mpaka akuwe professor. Nataka niseme asanti, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa jamii. Na ndio nilipoalikwa ya kwamba mama anapata shahada ya masters hapa Kajiado, nikaambia Reverend Dorcas tufike hapa hata sisi tusherekee pamoja. Najua Reverend Dorcas anashughulika sana mambo ya boy child, na mimi tumegawana, mimi naingilia girl child. Mimi nichunge wasichana, Reverend Dorcas achunge vijana, si ndio? Sasa nikamwambia hata wewe kuja ona vile mimi nang'ang'ana hii mambo ya girl child. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kajiado, mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda uchaguzi kutafuta serikali. Tuna matumaini makubwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya tutapata serikali ya sita. Na mimi nataka nitoe ahadi nikiwa hapa Kajiado ya kwamba mambo ya masomo tutashughulikia vilivyo. Rais Mwai Kibaki, rais wetu wa tatu, alifanya mpangilio kabambe wa masomo bila malipo ya shule ya msingi. Hiyo kazi yote huyu Kasongo ameharibu. Ameharibu hajaharibu? Si nilisema jana? Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, akaingilia mambo ya shule ya upili ya day bila malipo. Hiyo kazi yote Kasongo ameharibu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nataka kutoa ahadi. Serikali yetu ambayo tutaunda, tutatilia maanani sana mambo ya masomo Kenya nzima, hasa hapa Kajiado na hapa katika Masaini. Mimi nataka niseme pendekezo langu ni kwamba katika kila ward yetu 25 hapa Kajiado tutakuwa na shule mbili ya boarding kubwa, moja ya wasichana na moja ya vijana. Ndio saa ile wazazi wakati ya kiangazi wanaenda kutafuta maji na nyasi, watoto wetu wanaendelea kusoma. Na mimi nataka niseme watu wa Maa, mnajua chama ya DCP ni yetu na wa Maa. Chairman wa DCP amekuwa hapa Ole Parasina, Deputy Secretary General Orpoya Kamwaro. Hii serikali tunaenda kuunda ni yetu na Wamasai. Mutapata nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka watoto wetu wasome, ndio watoto wetu wataingia polisi, waingie jeshi, wengine wakuwe walimu, wengine madaktari, wengine marubani ya ndege. Nataka kuambia jamii ya Maa, Ile mpango tumepanga ya vile tutaungana kutafuta serikali miaka ijayo, for the next 100 years, lazima hii jamii watoto wasome sawasawa, ndio waweze kuchukua nyadhifa mbalimbali katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha sana, na Mheshimiwa Ann, pongezi kwa sababu umetoa kielelezo, na sasa tukiongea, tukitembea katika hii county, tutapeana mfano ya kwamba pale Kajiado West iko mama naitwa Mheshimiwa Ann, amesoma, ameng'ang'ana mpaka ako na masters. Na usiwachie hapo mheshimiwa, ng'ang'ana mpaka PhD. Lakini hapana hii ya matawi kama hii ya Kasongo. Si hii ya Kasongo imetuhangaisha. Sema ako na PhD, haelewi anything in the country. Ni mtu amechanganyikiwa kabisa. He does not know what is going on in the country. Kazi yake tu ni kukaa na kudanganya watu na kuchukua mashamba ya Wamasai. Lakini hii mashamba ya Wamasai kwani iko tamu namna gani hii Kasongo na anavamia namna hii? Kama kuna pahali amevamia mashamba ya Masai ni Narok na hapa Kajiado. Ukiangalia hapa Kajiado West, nilikuwa naandika andika hapa shamba ya Kedong Ng'ombe 4500 acres. Kasongo amechukua kupitia ile mheshimiwa ya huko Baringo anaitwa Bishop Jackson Kosgei, ambaye mtoto yake anaitwa Emma, na tunajua ni kwa nini hiyo mpango Kasongo ametumia huyu bishop. Hiyo maneno tunaelewa, hatutaki tuongee leo, iko watoto, si ndio? Huyu bishop kwa niaba ya Kasongo amenyakua hiyo mashamba, na mwenye kupanga pia ni mtu ya Kasongo anaitwa Farida Karoney, pia ni mtu ya Kasongo. Wanataka kuweka plant ya geothermal energy hapo. Nataka nikwambie Kasongo, vile nimekuambia jana, hii tamaa ya mashamba ya Masai wachane naye. Na ndio hiyo Masai nitawasanya wote tukufukuze mwaka ujao, uende nyumbani, na hii mashamba yote nirudishe kwa Masai. Hawa watu ya Keekonyokie wameumizwa na Kasongo. Shamba ya Kibiko ya watu ya Keekonyokie, miaka nenda miaka rudi, Ospuko Kibiko iko court order ya mahakama ya kusema status quo. Jamii imeenda kotini kusema Kasongo, wachana na shamba ya Wamasai, wachana naye, kesi iendelee. Huyu mtu ya Kasongo anaitwa Nixon Korir PS. Saa hii tunaongea anatoa green card ya hiyo shamba na iko court order. Hao watu ya Kasongo have no respect for court orders. Na huyu kijana ni mdogo, ako na tamaa ya mashamba hata kuliko Kasongo. Wanatembea na Kasongo usiku na torch kutafuta mashamba hapa Kajiado. Eh? Si Kasongo ametuhangaisha? Ulisikia juzi akisema ati yeye anafanya kazi mpaka saa 10 usiku. Hakuna kazi ya Kenya. Giza ikiingia anachukua torch, wanaingia gari na Nixon Korir, wanazunguka kutafuta mashamba ya Wamasai wakiwa na map. Sasa wewe Nixon Korir, hizo green card unatengeneza ya Osupuko Kibiko, there is a court order, wachana naye. Na mimi nataka kuambia Wamasai na wale watu wote wanauziwa hiyo mashamba, ukinunua hiyo mashamba ulipe Nixon Korir pesa na Kasongo. Mwaka ujao nikichukua serikali hiyo mashamba nitalegesha kwa Kionyike, wewe mtafuata Kasongo mchukue pesa yenu Sugoi. Mimi nataka kutoa ilani, mtu yeyote ambaye atanunua hii shamba ya Osupuko Kibiko, iko court order ya kusimamisha ugawaji wa hiyo shamba. Wewe Nixon Korir unatoa green card na unauza hiyo mashamba, unapelekea Kasongo pesa. Nataka kuuliza Wakenya wote, hilo shamba wasinunue, ni ya Wamasai na iko na wenyewe na iko court order. Kwa hivyo mkipatia Nixon Korir pesa apelekee Kasongo, next year mfuate Kasongo Sugoi, mchukue pesa yenu. Wale iko hapa karibu mpite Kilgoris.
Shamba ya Dabibi ya Masai amechukua hiyo, tutalegesha kwa Masai. Hiyo tutamtoa kwa hiyo shamba. Amejenga hapo, analima ngano, hiyo shamba Kasongo utarudisha. Sugoi hiyo ni yako, wewe hiyo kaa naye. Hii Kilgoris tutaongea. Ilikuwa ya Joseph Murumbi, shamba ya Wamasai. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote, hii mashamba ya Wamasai wasinunue kwa Nixon Korir na William Ruto, kwa sababu next year hizo mashamba itarudishwa kwa wenyewe na utapoteza pesa yako. Kwa hivyo usiseme hukujua. Nimeongea mchana, ma TV iko hapa. Ukipoteza pesa yako usikuje kulia, "Oh, nilipatia Kasongo pesa yako." Fuata Yesu Sugoi. Shamba hapo 400 yards ilipangwa wakati ya Moi. Kasongo alisema atarudishia Wamasai, anawapeleka round round, kuwasungusha kuwasungusha na uongo. Shamba ya veterinary farm ambayo iko hapo Ngong ya Wamasai. Huyu Nixon Korir anadanganya Wamasai ati watoe pesa, ati atawapatia, na ni uongo. Mtu nataka kupoteza pesa yake apoteze. Mimi siwezi zuia mtu yote kutupa pesa. Hii pesa yote mnapatia Nixon Korir na Kasongo, hiyo ni kama kuchukua kutupa baharini. Hiyo shamba ya veterinary hatutakubali. It is very prime land, na ni mambo ilitolewa na community kwa mambo ya veterinary kwa sababu ya mfugo ya Masai. Kedong Ranch alisema atatafuta 6000 acres. Ametoa Masai pahali iko flat, pahali wanaweza lima, amepeleka huko milimani huko, pahali maji inateremuka ni kama vita, hakuna kitu naweza lima kwa sababu ni mlimani na iko mawe. Sasa huyu Kasongo amedharau wa Masai, anawasanya, anawapeleka juu ya mawe na mitaro, asema wacha wa Masai wakakufia huko. Ile shamba nzuri pale chini ananyakua. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hii maneno yote tutaangalia. Of course mnajua Amboseli ilikuwa ni uongo, kudanganya jamii ya Wamasai ya Kajiado. Kama kuna watu huyu mtu anadharau ni watu ya Kajiado. Hii Kajiado tangu uhuru hakuna siku mmekosa bendera. Jomo Kenyatta hayati alipea Oloitiptip kuwa waziri hapa Kajiado. Rais Moi akapatia George Saitoti. Mwai Kibaki akapatia Parpai, baadaye akapatia Saitoti aendelee. Uhuru Kenyatta akapatia Ole Lenku, baadaye akapatia Keriako Tobiko. Hakuna siku tangu uhuru Kajiado imekosa waziri ako na bendera. Huyu Kasongo kwa sababu ya madharau amesema watu ya Kajiado hawaitahili, hakuna haja ya kupewa waziri. Mimi nataka nitoe hakikisho, mwaka ujao mkinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, nitateua waziri kamili katika Kajiado aakilishe nyinyi katika baraza la mawaziri. Hiyo Amboseli ilikuwa uongo, na huyu Seki ni rafiki yangu, alienda ati hiyo sherehe ati ya kupokea Amboseli. Nikamuuliza Seki, wewe nilikuwa naona wewe ni mtu umechanuka, hii Kasongo na unamjua na uongo yake, wewe umewacha kazi ya kusaidia wananchi unaenda kusikiza uongo huko Amboseli. Alikuwa amevaa mzuri na kubeba mpaka rungu. Wakaenda huko wakakula nyama wakaimba. Kasongo akaamuka, kutoka leo Amboseli ni yenu, kuanzia tariki 1 mwezi ya 7 mchukue Amboseli. Huyu Seki alikuwa anapiga makofi, alikuwa anacheka mpaka hii jino ya mwisho inaonekana. Mimi nikapigia Seki nikamuuliza Seki, wewe ndio naona unacheka pale? Na Ole Lenku walikuwa wanatingisha kichwa kabisa, wanatingisha kichwa. Lakini Ngogoyo anajua Kasongo. Ngogoyo aliniambia wacha tukue hapa tu, lakini ni uongo. Kufika tarehe 1 mwezi ya 7 hakuna Amboseli. Kasongo ametafuta watu, enda kotini, simamisha hiyo kitu. Mwenye kutuma watu kotini ni Kasongo. Hakuwa na haja ya kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado, na hana plan ya kupeana. Kwa hivyo ndio hii Amboseli ipatikane, lazima Kasongo aende nyumbani asubuhi na mapema.
Mtu ambaye atakuja kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado ni huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli. Sasa watu wanazunguka hapa, hata rafiki yangu huyu kijana anaitwa Sunkuya, kijana rafiki yangu sana, na mimi nataka kutuma nyinyi kwa Sunkuya, muulize yeye, siku ulikuwa unalia kama panya, umesukumwa na huyu Konana, ukalia kwa Riggy G na Mama Dorcas. Riggy G akakuja Kiserian akaongea Kikuyu 20 minutes, kura ya Wakikuyu yote ukapewa, ukashinda huyo Konana, ukakuwa mbunge. Ulipofika pale, kukipatikana nafasi ya jeshi unakimbia, kama unipati unakimbia kwa Reverend Dorcas. Walimu, kila kitu, chakula wakati ya kiangazi. Sisi tulikuangalia kama mtoto yako. Siku Kasongo ameamua kunifukuza, kuniweka kwa msalaba, nikaita Sunkuya. Nikamwambia Sunkuya, kijana wangu, mimi nilikuokoa ukichaguliwa. Niliongea na Wakikuyu, wakakupigia kura, wakanyima Konana. Kama huyu Kasongo ameamua kunimaliza, kuniweka kwa msalaba, tafadhali usipigilie mimi msumari. Wewe jifiche, ujifanye wewe ni mgonjwa. Nikamuuliza, wewe Sunkuya, vile nilikusaidia kabisa, ulikuwa umesukumwa na Konana kwa kona, ulimshinda na kula 100 peke yake. Mimi ndio nilikuja Kiserian nikaongelesha Wakikuyu kabisa, wakakupatia kula 7,000. Wewe huyu mtu anataka kunifukuza, jamii yangu ibaki bila kiongozi. Wewe kabisa Sunkuya, nikiwekwa kwa msalaba na Ruto, utachukua msumali upigilie? Akasema wacha nifikirie. Nikatuma huyu reverend nikamwambia bembeleza huyu Sunkuya. Si alikuwa anakuja hapo namuombea, ongea na yeye kama mama. Mama akampembeleza. Kufika pale akaenda akanifukuza. Na huyu msichana ya Samburu, Lesuuda, msichana mdogo, alisema mimi siwezi uwa ndugu yangu ambaye hajanikosea. Yeye akasima simu akatoroka. Sasa mimi natuma nyinyi kwa Sunkuya, mkimuona muulize, mbona ulikubali kuua ile mtu alikusaidia ukakuwa kiongozi? Mbona ulimsaliti Mama Dorcas ambaye alikuwa analetea watu yako chakula, ambaye alikuwa nafasi ya walimu ikipatikana anakuitia? Nataka muulize Sunkuya na muulize yeye. Sasa Riggy G akija Kiserian aseme Konana achaguliwe, utalalamika? Si ndio? Siku nilihitaji yeye aniokoe, alinisaliti. Siku atanihitaji mimi sitakuweko. Na mimi nasema huyu Konana, hata nilipofukuzwa na mimi ndio nilimumaliza. Konana angekuwa mbunge isipokuwa ni mimi. Isipokuwa ni mimi nilikuja Kiserian nikapindua hiyo siasa. Huyu Konana ambaye nilimkataza akuwe mbunge ndio alisanya ng'ombe na mbuzi akakuja Wamunyoro kunipanguza machozi. Mimi naomba huyu kijana, mtu yote anajua mimi nilifanywa dhuluma na Sunkuya na Kasongo, anisaidie huyu kijana anaitwa Konana. Huyu mtamsaidia? Na mimi nataka nimwambie, mimi pia si mchache. Kura yote ya Wakikuyu pale Kiserian yote 8,000 nitapatia huyu Konana. Kwa hivyo nyinyi hata kama ni watu ya mlango ya Sunkuya, msipoteze kura yenu, kwa sababu ile yangu iko pale, ikiongezwa yake uchaguzi imeisha, isha. Si alishindwa na kura 100,000. Sasa nikimuongeza 8,000 yako pata, si atagonga huyu Sunkuya na karibu kura 10,000. So mimi nauliza nyinyi, mnataka pande ya ushindi ama ya kwenda nyumbani? Si ushindi huko hapa? Si mimi nimesema Na mimi sichezi. Pale Kiserian nitatoa maneno. Hapo nitaongea kilugha. Nikimaliza nitakoroga dakika 20 maneno imei. Mtamsaidia huyu kijana. Sawa Konana. Mimi niseme huyu Seki mumuangalie. Mtaangalia Seki? Huyu Seki, watu ya jamii yetu ya Wakikuyu wote wako nyuma yake. Watu ya Kalonzo wote wako nyuma yake. Sasa huyu anangojea tu kuapishwa. Kwa hivyo watu wetu wa Narok, wa Kajiado West, msipoteze kura yenu kwa ile mtu ya Kasongo anaitwa Katoo. Hata akija na pesa ngapi, mfanye kiolokalau. Mnajua olokalau? Mnajua olokalau? Unajua watu ya Olokalau, nataka mkue kama watu ya Olokalau. Watu ya Olokalau walikaa kama kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula huko, inakula huko, inakula huko, lakini saa ya kutaga mayai ikifika, inaenda nyumba. Mtafanya kiolokalau. Saa hii Katoo atakuja na pesa na magunia. Ile imeibiwa ya SHA, ile ya wagonjwa ya Kenyatta National Hospital. Ni pesa ambaye inalaana. Lakini kwa sababu hatuwezi kuacha pesa, tunasema hii pesa ukule sokoni, usipeleke nyumbani, usichangaje na ile yako, na usinunue ng'ombe au mbuzi, na usipeleke mtoto kwa shule na hii pesa ya Kasongo. Hii ni pesa ya kukuliwa soko. Pale Olokalau kulikuwa hata change hakuna, ilikuwa tu ni giri moja. Saa hii hiyo pesa ya Kasongo haijaisha kwa sababu hakuna mtu anapeleka nyumbani. Watu walikoboa tunyumba hapo. Saa hii ndio imeanza kupungua. Na tumesema hiyo pesa mkulie sokoni tafadhali. Usipeleke nyumbani, itamaliza jamii yako. Itamaliza mifugo yako. Kwa sababu ni pesa ya wagonjwa. Ni pesa iko na laana. Si ndio? Tumekubaliana? Mtasaidia Seki? Mtamsaidia? Mimi mtanisaidia? Mtanisaidia? Najua huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nini nimemhangaisha? Ahangaishwe asihangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Si ni mtu ya uongo? Sasa hapa alisema, tulikuwa na yeye hapa Kajiado, tukasign kitu naitwa Economic Charter na watu ya Kajiado. Akasema ndani ya miaka 5 ataunganisha stima kwa kila boma. Hapa iko stima? Iko stima? Ni muongo si muongo? Akasema kila boma ataweka maji. Iko maji hapa? Akasema ataweka barabara. Iko barabara? Ni muongo si muongo? Sasa nyinyi watu ya Kajiado West, Sunkuya atapatia nyinyi sababu gani ya kurudisha Kasongo aendelee? Sasa Sunkuya akija hapa ataambia hii watu nini? Ni nini Kasongo amefanya hapa? Iko kitu amefanya? Si ni uongo tu na kuchukua mashamba. So wewe Sunkuya, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hakuna haja ukosane na hii watu ya nyumbani. Usikuje kuambia hii watu mambo ya Kasongo. Wewe kuja ongea mambo yako. Ndio ukishindwa ukae nyumbani na ama bila aibu. Hakuna haja ukuje kudanganya hii watu ati warudishe Kasongo na hakuna kazi amefanya. Mimi nimetembea hapa, hakuna kitu nimeona. Iko kikiki ya stima hapa? Ama ni mimi sioni vizuri kama ile Oburu Odinga? Iko kikiki ya stima hapa? Iko maji? Iko barabara? Kasongo ni bure si bure? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Mimi nauliza nyinyi watu ya Maa, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na nyinyi hamuna dhuluma na hamwezi onea mtu. Nauliza, iko kazi gani Kasongo amefanya hapa Kajiado West? Simu niambie ni kazi gani amefanya hapa? Sasa jana nimetoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo.
Nimeongea karibu saa 1:30, nikakunywa maji karibu chupa 3 nikieleza uongo ya Kasongo. Simulisikia vile nilieleza? Amedanganya watu, ameua Gen Z, amesema vijana wapigwe risasi mguu, ameiba mashamba ya Wamasai, ameharibu masomo ya Kibaki, ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta. Hakuna kazi yote amefanya for 4 years. Sasa nyinyi mkipima, kama hakuna kazi Kasongo amefanya mwaka 4, hii mwaka moja amefanya, mnaamini kuna kitu anaweza fanya? Sasa watu yake nilipoongea wakaanza kuhara. Wakasanywa haraka haraka kwenda jibu Riggy G. Wabunge wakaitwa pale bunge. Wananitukana tu, lakini ile maneno nimesema hawana la kusema. Kwa sababu hakuna kitu imefanywa. DCI anajibu, anakwama. Haongei mambo ya Witima ilikuwaje? Haongei mambo ya Rachel Wandeto, haongei. Anaongea mambo mbili tatu. Huyu kijana anavaa saa ya milioni 1. Analia mambo ya Johana Ng'eno. Mambo ingine haongei. Mimi nauliza watu ya Kasongo, simunijibu ile maneno nilisema. Nilitoa point 49. Hamujajibu hata moja. Jibu yenu ni kutukana Riggy G. Kwani mnafikiri mkinitukana hiyo ni jawabu? Lakini nimefurahi, unajua mimi sasa Mungu amenisaidia natetea Wakenya. Na mimi nikipatiwa maneno naitumia kusaidia Wakenya. Pale Mount Elgon walikuwa wameua mtu hapo, anataka kiti ya ubunge. Huyu Murkomen na Amin walikuwa wanafanya cover up. Ile mtu ameua huyo mtu kuliko akamatwe, analindwa na askari. Nikatangaza, pressure ikakuwa mingi. So jana usiku wameenda kwa mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Kapondi. Wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000 na vijana 8. Na ni ya serikali, ni ya GK. Sina nataka kuuliza Murkomen, bunduki ya serikali na risasi ya serikali ulikuwa umempatia Fred Kapondi kama nani? Mbona bunduki ya serikali na risasi ya serikali Murkomen unapatia mjumbe wa Mount Elgon inatumika kuua Wakenya? Tunasikia uchungu sana tukijua hizi bunduki imenunuliwa na pesa ya umma ya kulinda Wakenya. Imekuwaje ile bunduki imenunuliwa na pesa ya umma inatumika kuua Wakenya? Ni aibu, si aibu? Kwa hivyo tunataka kusema Bwana DCI, hapana ficha huyu Kapondi vile umeficha wale maofisa ya Kikuyu Uganda. Usipangie hii Kapondi kutoroka Uganda. Na tunashindwa hii watu wanatoroka kwa boda, iko polisi walipitia wapi? Huyu mjumbe akamatwe ajibu mashtaka. Na wewe Murkomen ueleze ni kwa nini ulipatia mjumbe wa Mount Elgon silaha ya serikali, risasi ya serikali ambayo inatumika kuua watu ambaye hawana hatia. Hii ni mambo ambayo tutaendelea kuzungumza kila wakati. Kwa hivyo watu ya Kajiado, mimi sitaki nipitishe hapo. Mimi nimeshukuru sana. Na mimi nitakuja tuongee na tupangane. Ile tu mimi nauliza, msipeane kura yenu kwa mtu ambaye hakuna kazi amefanya. Na mtu ya uongo. Na hajafanya kazi, kazi amefanya ni kuiba mashamba yenu. Itakuwa ni makosa kubwa sana. Mtu alichaguliwa amfanyie kazi, hakuna kazi yoyote amefanya. Instead amechukua mashamba yenu. Alafu Sunkuya anamwambia ati muende mchague yeye tena ati two term. Mtaangalia hiyo maneno? Mtaangalia? Mtaangalia hii kijana Konana? Mtamwangalia? Chama yenu ni gani? Hii ya green. Si nyinyi Wamasai ni watu ya green? Si wakati ya green ndio mnafurahi? Si iko nyasi ya kutosha? Si hata macho wanafurahi? Si mnaumia wakati ya kiangazi? Kiangazi ikiisha mnaona rangi gani? Mnaona gari gani? Si ni green? Na sisi tukiunda hii chama tuliuliza Wamasai, hii chama ni yenu, mnataka rangi gani? Wamasai wakatuambia sisi siku tunafurahi na kujivunia Na ng'ombe zetu zinanona na mbuzi na maziwa inapatikana, akina mama wanafurahi. Ni siku dunia iko green, ndio wakachagua colour ya green. Kwa hivyo tuketi hapo, kwa sababu green ni maendeleo, green ni manufaa, green ni baraka, na mimi naomba tuketi hapo. Hii ya yellow ni ile ya kukauka, si ndio? Si matawi ikifika yellow zinaendelea kukauka. Lakini hata mimi nauliza Wamasai, nyinyi mlikuwa mnajua hata kuliko mimi, because niliangalia kura nikaona kura mingi mlipigia Raila Odinga. Kweli ama uongo? Kumbe mlikuwa mnajua hii Kasongo ni mwizi. Mbona hamkuniibia siri? Eh? Lakini hata saa ingine mimi najilaumu. Mimi Riggy G ni mtu nimesoma kama huyu Ann. Yangu haijafika kwa Ann, Ann ako juu yangu kwa masomo. Lakini mimi najiuliza, mtu kama mimi nimesoma, kwani nilifikiriaje ati Ruto ameniambia ati anaweza kuniweka kwa wheelbarrow anipeleke pahali popote? Mimi nasikia mbaya sana saa ingine. Ati tuliamini ati wheelbarrow unaweza wekwa ikupeleke pahali yote. Ah, bana. Hapo tulianguka. Nikimalizia, nimeona hii vijana ya ODM wanalia huko kwa TV. Oh, hatutaki akina Riggy G, hatuwezi fanya kazi na ODM. ODM gani? ODM iliisha. ODM mliuzia Ruto ile shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo. Na ile ODM ya Masaini Riggy G ameenda naye. Si nimeenda naye? Ma MCA yote ya ODM wamekuja. Wanachama wa ODM Narok, Kajiado wako DCP. Sasa usiposema ati sisi hatuwezi fanya na ODM. ODM imeisha, Kasongo aliimaliza. Aliimaliza kitambo. Na huyu Junet ndio waliuzia Kasongo ODM. Siku Raila amekufa India. Kuliko Junet na Wanga na Oburu waingie ndege waende walete mwili, walibaki. Kama mwili haijafika, wamepindua ODM, wamepatia Oburu. Katika mila na desturi ya Wajaluo na Waafrika, huwezi gawa mtu kama hajazikwa. Kweli ama uongo? Hii ODM imebadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa. Na mwenye kuuza ni Junet na Wanga na Oburu. Lakini pia wamegonga Kasongo. Lakini Kasongo ataumia, alikuwa mtu yangu zamani lakini ameumia. Ameuziwa kitu hakuna. Because ile ODM yenyewe ameuziwa kitu hakuna. Na sasa hii watu jana juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau, ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako, si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kasi mingi, si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu, anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu, si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi, kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo.
Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi namgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia. Hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu. Alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Wacha. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo, nimemwonea huruma. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man. Even if you don't want him, even if you are through with him, why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake, iko heshima kwa boma yake? Huyu Kasongo hapana mtu mzuri. Si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana, it's very humiliating to humiliate another man. Hata kama hana wafuasi, hata kama umemalizana na yeye, umemtumia kama tissue paper na umemalizana na yeye, hakuna haja to humiliate another man. Ungemwambia tu kwa heshima, Soprano, tuachane. Ama usiite hii watu ya ODM kutukana yeye. Na hii watu wanatukana ya ODM is a shell, they have nothing. Lakini haidhuru, wacha wapelekane. Waswahili wanajuana na nini? Waswahili wanajuana na nini? Sasa hii Soprano ni mtu ya Kasongo, wacha wang'ang'ane na hali yao. Wacha sisi tung'ang'ane na hii hali ya maisha, vile bei ya mambo iko juu, mambo ya kodi, wacha tung'ang'ane na ile maneno iko juu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Thank you very much watu wetu, tumeshukuru. Ann, asanti, pongezi. Mimi kwa hii kiti ya Women Rep, Ann anataka na ako na wenzake. Chama yetu ya DCP tuko na watu 5. Wote ni sawa kwangu. Siwezi sema kwa sababu nimekuja kwa Ann ati ndio mtu yangu. Hapana. Wote ni watoto wa nyinyi, ndio mtaamu. Mnipatie mtu mmoja. Na kama itawezekana, Governor Seki na wazee, kama mnaweza ongea na wa mama msikizane, mtoe mtu mmoja, sawa. Kama hawezi elewana, waende kwa debe. Wananchi waamue. Alafu yule ambaye atakubalika, mimi nitakuja nimshike mkono na nimtafutie kura. Si ndio? Lakini kiti ya mama county lazima irudi kwa DCP. Hatuwezi patia ile mama ya UDA, huyo wataenda nyumbani na Kasongo. Si ndio? Si ndio? Tumekubaliana? Mimi nimeshukuru sana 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 sana, asanteni sana. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mngetaka msalimiwe na Mama Boys? Mama Boys, kuja usalimie hawa mashemeji wetu. Come and say hi to them.